Maana kuna baraka ile ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako katika magharibi ya leo.
Amen.
Tukamate Biblia zetu, asosie utusaidie sana kwa usomi. Tutakamata kitabu cha Samueli ya kwanza sura 1, tutasoma shairi la 9 hadi 13. Utakuwa ukishamaliza verse ya 13 utavuka shairi la 19 hadi 20. Tunasoma Samueli ya kwanza sura 1, tunasoma shairi la 9 hadi 13. Tukishasoma shairi la 13 tutavuka shairi la 19 hadi shairi la 20. Kama umepata hii Samueli ya kwanza, unaweza ingia kwa usomi na kusoma kwa jina la Yesu Kristo.
Samueli ya kwanza sura yake ya kwanza, tunasoma shairi la ngapi?
La 9 hadi 13. Ukishamaliza 13 unavuka hadi 19 na utasoma shairi vile ya 20.
Maandiko matakatifu yanasema hivi ya Samueli ya kwanza sura ya kwanza shairi la 9 hadi 13. Ndipo Hana akaamka.
Ndipo Hana akaondoka.
Kiswahili yangu inakuwa ingine, inakuwa Zanzibar.
Ndio.
Asante. Tisa inasomeka hivi: basi Ana aliondoka wakati walipokwisha kula na kunywa kwa Shilo. Na Eli kuhani alikuwa akiketi juu ya kiti chake karibu na nguzo ya mlango wa hekalu la Bwana. 10. Naye mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akaomba kwa Bwana na kulia sana na machozi. 11. Akaahidi kwa kiapo akasema, Ee Bwana ya majeshi, kama kweli utaangalia huzuni ya kijakazi wako na kunikumbuka, wala hutasahau kijakazi wako, lakini utamupa kijakazi wako mtoto mwanamume, basi nitamtoa kwa Bwana siku zote za maisha yake, wala wembe hautapita kwa kichwa chake. 12. Na ilikuwa wakati alipoendelea kuomba mbele ya Bwana, Eli akaangalia kinywa chake. 13. Naye Ana alikuwa akisema moyoni mwake, midomo yake tu kutikisika, lakini sauti yake haikusikiwa. Basi Eli alizani ya kuwa amelewa. 19. Wakaamka asubuhi mapema na kuabudu mbele ya Bwana, kisha wakarudi wakafika kwa nyumba yao kwa Rama. Na ilikuwa wakati ulipotimia, Ana akapata mimba, akazaa mtoto mwanamume, akaita jina lake Samueli, akisema, kwa sababu nimemwomba kwa Bwana. Ni neno la Bwana.
Tushangilie kwa makofi ya juu sana neno la Bwana ambalo tumelisoma katika mashairi ambayo tumeyasoma. Katika mashairi haya ambayo tumeyasoma, neno ambalo tunataka zungumzia kwa uchache ni neno linalosema kudumu katika maombi ya kweli, mlango wa kupokea jibu ya Mungu. Kudumu katika maombi ya kweli, mlango wa kupokea jibu ya Mungu. Watu wamejikaza kuomba, na kila siku unaona watu wanaingia kwenye vyumba vya maombi. Hata kiwango watu wameenda kwenye milima ili waende wakaomba. Lakini muna watu wengi ambao wameingia kuomba, hawaombe.
Mwenye dhambi, hata uombe maombi ya namna gani, itakuwa ni maombi isiyo ya kweli, sababu iliomba mwenye dhambi. Lakini maombi iliyo ya kweli ni ya mtu ambaye ameokoka. Siku moja alijitambua yeye mwenye dhambi na alisikia neno, na wakati aliposikia neno, neno likamugusa, neno likamuvunja, na wakati neno lilipomgusa aliingia kwa hatua ya kutubu, na wakati aliingia kwa hatua ya kutubu, wakati alipotubu sasa akaamua ndani ya maisha yake akaokoka, na wakati ameokoka akapata msamaha wa dhambi. Na huyu wakati anapoingia kwa maombi, ni yeye ambaye ataomba maombi iliyo ya kweli, maana ni maombi ambayo itakuwa inasikilizwa na Mungu. Hivi kadiri tumekuwa hapa na tuko kwenye kipindi cha maombi, maombi yangu ni maombi ya kweli. Kama hauyaokoka, iliomba ujisaidie upate muda wa kuokoka, na wakati sasa utaokoka, wakati utashuka kwa magoti ili uombe, na haya maombi itakuwa maombi ya kweli, na ndiyo sasa yale maombi ambayo Mungu anaenda akajibu. Tukienda na somo yetu, mungoye niwaambie vitu viwili, na nikisha kuwapa vitu viwili hivi kisha tunaachana. Mungu wetu si Mungu ambaye anakuwa mwaye sawa watu gisi wako. Kuna mtu unaweza kumletea shida yako hata kujali. Kuna mtu ambaye unaweza kumletea shida yako anakuwa kama anakusikiliza, lakini mwisho hataweza kupatia jibu. Lakini Mungu wetu, kama umeokoka kwa kweli, Biblia imesema wakati tumeokoka na kupokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kila chochote ambacho tutaomba kwa jina lake ataweza akatutendea. Hivi ninataka waambie ya kwamba Mungu wetu si Mungu wa kunyamaza. Hauwezi mlinganisha sawa masanamu ambazo watu wamepigia magoti mchana na usiku, wanasimama mbele yake na hakuna siku itaweza kumjibia. Oh, Kongo yetu tunayo inakuwa pale, haitamwambia kwa hali ya Kongo. Lakini kama tunaomba kila wakati, sababu tuna Mungu ambaye anasikia, tuna Mungu ambaye anajibu, tuna Mungu ambaye anatenda makubwa. Hivi wakati unapomkaribia, usimkaribie ukimlinganisha sawa kitu hivi. Wakati unapomkaribia kwa kuomba, umkaribie na asirasi, ukijua kile ambacho ninaleta mbele yake atakuwa tayari kunijibu, sababu maombi yako ni maombi iliyo ya kweli. Na kadiri Mungu unapomulilia, kisha nafika kiwango cha kukujibu. Kitu ambacho ninataka kukuambia, Mungu anapokujibu kitu ambacho haukukuwa nacho, na pale pale unakuwa nacho. Wakati unapoomba Mungu kitu ambacho haukukuwa nacho, anapokujibu na pale pale unakipata. Mungu niwaambie juu ya mashairi ambayo tumeyasoma, tumekuta habari ya mama mmoja ambaye aliomba maombi ya kweli, na huyu mama anaitwa Hana. Wengi wamependa kusema Ana, haiko Ana, lakini ni Hana. Huyu Hana alipata neema ya kuolewa, maana kuolewa nayo ni neema. Na kama alipata neema ya kuolewa, lakini hakupata neema tena ya kuzaa, alikawia, hakuweza kuzaa mbio. Na wakati Alichelewa mkuzaa, mume yake anasema hapana, kitu ambacho ninaweza kufanya nitafute mwanamke wa pili. Kisha akaenda kutafuta mwanamke wa pili ambaye anaitwa Penina. Wakati ameoa Penina, Penina alizaa sawa ngururu, Penina alizaa sawa nguruwe. Yeye kila siku, kila mwaka mtoto, mtoto, mtoto. Sasa unifate kwa makini. Ona premier bureau hazale, lakini deuxième bureau ndio mwenye anazala. Na munajua mara hiyo wamama wanapigana katana bumbanda wote na viko nazala, lakini kwenye kuna kuwa tasa na mwenye anazala tena wa kwanza ndiye tasa, na munayua wa kwanza ndiye anadharauliwa tena zaidi. Nataka waambie ya kwamba kadharau ilipashwa kuwa kubwa sana. Hana alipashwa sema ona huyu Penina anasema ona huyu Hana mwenye adha lake anakula bugali bure, adha lake onako. Alipashwa mchamba muhali yote, sababu Hana iko muprobleme ya kutokuzaa. Lakini Hana malgré vipindi ambavyo alivipitia, yeye hakukuwa sawa wa mama wa Mubutembo. Wakati akose anapitia vipindi, anasema nitatoka nitarudia kwetu, inawezekana basi kadharau ilishakuwa ya mingi. Hana yeye ile mawazo haikukuwa ndani yake. Yeye hakukuwa sawa mwanamke wa Butembo ambaye anakosa mtoto na kisha anaingia kwenye wachawi na wengine kwenye wafumu. Hana yeye alikataa ile, alijua kitu kimoja ya kwamba watoto hawapatikane kwa wafumu, kwa wachawi, lakini watoto wanatoka katika mikono ya Bwana. Maana Bwana amesema dunia na kujaa kwake ni mali ya Bwana na wote wanaokaa ndani yake. Ilitaka kuonesha ya kwamba Mungu anasema yeye ni tajiri wa matajiri na ni yeye anakuwa na vyote. Sasa Biblia inasema Hana aliingia kwenye kanisa, kwenye hekalu kila siku akiomba, analilia Mungu, anasema Mungu unikumbuke, maana nikabeba mimba nikazaa mtoto kiana. Huyu kiana atakutumikiaka maisha yake yote. Tena Hana anatoka naenda. Hana alikuja kila siku akiomba, akililia mbele ya Bwana ili Mungu aweze kumwondolea haya, ili Mungu aweze kumwondolea huzuni ambayo anakuwa nayo, sababu kabisa iko ndani ya kipindi kichungu sana. Katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, Mungu akukumbuke na akutendee maajabu katika vipindi ambavyo unavipitia. Mungu asikuachilie, lakini Mungu akutendee sasa muujiza. Hana aliingia mkuomba, Hana aliingia mkuomba, Hana aliingia mkuomba. Biblia inasema wakati aliendelea kuomba, Mungu hakuweza kumnyamaza, maana Mungu wetu ni Mungu ambaye anasikia, maana Mungu wetu ni Mungu ambaye anatenda. Unasoma mashairi ile verse ya 19 na kuendelea mpaka verse ya 20, inasema sasa muda ulipotimia, wakati Hana walipoonana na mume wake, Mungu akamkumbuka na Hana huyu akachukua mimba. Kwa jina la Yesu, Mungu aendelee kukukumbuka. Ambia anayekuwa pembeni yako na kumwambia Mungu akukumbuke. Ambia anayekuwa pembeni yako umwambie Mungu akukumbuke. Amene. Muambie 2021, 2022 Mungu akukumbuke ni. Amina. Mungu anapokukumbuka na Tendeka. Wakati sasa Hana na Mungu anamkumbuka, anabeba mimba. Mnawaza raha ilikuwa yapata gani? Alipashwa imba kakoraseka kusema nini? Amenitendea mema, huyo Yesu amenitendea mema. Iko na imba na mimba iko na sukuma, amenitendea mema na mimba iko na sukuma. Ninataka waambie ya kwamba wakati nina meditate juu ya Hana, oh, wakati amebeba mimba hatatembea tena gisi alikuwa anatembea badii, ungekamata marshe kama tatembea. Wamama wa Mubutembo, wakati anakuwa na mimba, kuna wengine wanashona mafitire kwa Hana, fitire egale no, yeye hataitika tena vya fitire, maana mimba yake kusukuma ni kutangaza ke Mungu ni mshindi. Mimba nayo ilikuwa anatangaza Mungu ni mshindi, Mungu anajibu. Na mimba iko na sukuma, Mungu ni mshindi, tena Mungu anajibu. Amen. Biblia inasema muda ulipotimia akazaa mtoto ambaye anaitwa Samueli. Na huyu mtoto alikuwa kijana. Wakati Hana amebeba mimba, wakati Hana amezaa mtoto, alikuwa hana mtoto. Na kusema hana ni kusema mwenye hana kitu fulani. Lakini wakati amezaa Samueli, amebeba mimba, haiko tena Hana, lakini amekuwa Ana. Nataka kukutangazia magharibi ya leo, uliingia hapa ukiwa Hana, kwa jina la Yesu utoke hapa ukiwa Ana. Amina. Ambia aliye pembeni yako, 2021 utakuwa Ana. 2021 utakuwa Ana. Amen. Amen. Usishangae, maana kadiri tumekaa hapa kila mtu ana hitaji yake. Kadiri tumekaa hapa kila mtu ana chenye anakosewa, chenye kinamsumbua, anasema ai, hiki nakipataka namuna gani? Mungu anakutazama, atakapokukumbuka hautakuwa tena Hana. Kwa jina la Yesu utakuwa Ana. Amina.
Amen.
Nani hana kazi? Nani hana kazi? Nani hana kazi? Tushangilie kwa jina la Yesu. 2021 utakuwa hana, utakuwa Ana, maana hautabakilia mwile maisha, utapata kazi. Amina.
Amen.
Unaweza kuwa hana mjia ile na ile, maana hatutataja njia zile. Uko dada akose umefika Vesenga abetiwita na wakusema aye solaje aeda solaje aye weye mapele na ma SMS zinaishaka, ulishakosa kama utatumia nani. Lakini wengine kila wakati ni kucheke, iko natumia bale wa Rwanda. Kwa jina la Yesu debile bendaye ulikuwa hana, lakini Mungu akufanye hana. Oh, na wewe uanze cheke, masie mese zako zisikuwe napotea bure di. Ate ulifanyaka nini? Amena. Ulikuwa locataire kila siku wenjo wa kuhama mu makartie kartie kabisa, Butembo yote unataka izunguruka, ngote yote unataka izunguruka, Mukuna Marera unazoea mukartie, wenjo hauna parcel. Mwenye alikumbukaka kilema kinashimama mbele yako akamupa parcel. Wewe mulocataire mwenu muko hana, kwa jina la Yesu Mungu abafanye kuwa ana. Amena.
Amen.
Tukienda sasa kumalizia malizia, kitu cha pili ni kufunga vinywa vya maadui. Nataka waambie ya kwamba Hana Penina tena hana tena cha kuweza kusema, ni kinywa chake kinafungwa sasa na kifuli kinakuwa kwenye kinywa chake, hata pataka tena cha kusema tena.
Amen.
Sasa ninataka waambia watoto wa Penina hawatajuliwaka tena mubiblia, hakuna siku watazungumziwaka juu yao. Lakini sasa Samueli tungali tunamzungumzia leo, sababu alikuwa mtoto ambaye alitoka kwa Bwana. Nataka kutangazia magharibi ya leo, acha wakuseme, acha wakuseme, acha wakuseme, nyamaza kimya. Kadiri utanyamaza kimya, ingia tu kwa maombi. Jibu itakapotokea, wale maadui ambao wanasema kwa ajili yao, kwa ajili yako, na vinywa vyao vitafanya nini? Vitafungwa. Na ndio maana niko nawaambia, wewe hauna muda wa kusema utalipisha kisasi, hata wale kusema mie nitaenda uliza wanani ndio wale nisema. Wewe hapana, hauna ile muda. Lakini sasa cha maana, wewe hauna wakati, hauna mamlaka ya kuwafungisha kinywa. Kadiri utafika kwenye bako, sasa wanakuchamba. Wewe kimbilia tu kwenye Mungu, ambia Mungu, nasema Mungu, unaona nimekuwa mdharauliwa mbele ya mademai, mbele ya mama mkwe, mbele ya nani, nimekuwa mdharauliwa. Baba unikumbuke. Na wakati Mungu atakukumbuka, na vinywa vyao vitafungwa. Amena.
Amen.
Na mwingine ndio maana aliimba, watabaki wakishangaa. Ngoja niwaambie nikienda kumaliza. Siku nilipoenda oa, watu walikuwa nasema huyu kilema atapata mwanamke wapi? Huyu kilema atapata mwanamke wapi? Kumbe Mungu alikuwa alishamwandaa. Ngoja sasa, wakati watu walisikia kema linaenda, ni kweli, ni kweli, wakashangala.
Akashangaa.
Sasa siku ya marriage wakati alikuya, nilikuwa naona sasa tuko na dada la tumuchisomo, watu nekaa nekaa, wako na shangala. Dada, acha wakuseme, wewe nyamaza kimya, Mungu iko na kupangia. Amina.
Amen.
Ambia aliye pembeni yako, usishangale, Mungu iko na kupangia vyabie.
Iko nakupangia, Mungu iko nakupangia, Mungu iko nakupangia, Mungu anatupangia mema.
Maana Biblia inasema mawazo ya Mungu juu yetu sio mawazo mabaya, lakini Mungu anachotupangia, anatupangia yaliyo mazuri. Amina. Mungu anatufikiria yaliyo mazuri, na kama Mungu anatufikiria yaliyo mazuri, atakapojibu waliosema juu yako, sasa vinywa vitafungwa.
Amen.
Amina. Nilianza mu maisha ya locataire. Kwenye niliingia magumu, katrere di matata wananilamusha. Leta, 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 leta. Kumbe Mungu iko ananiprepare nafasi yangu, sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye anapanguza machozi. Nilitoka tena pale Senga, nilihamia kwa mwingine, naye tuna marishe naye. Mungu kumbe mbinguni iko nanifikiria. Leo siko tena locataire, Mungu amenikumbuka, na wenye walisemaka narudiaka kwetu, sitarudiaka tena. Mungu tulia tu Mungu, hata mtu akuchambe ni keusi, wewe unasema kwa noir tuna kwa recherche. Naona tembea sasa na bunware yako. Amina. Nimezoea kuambia watu niseme, hata useme niko kilema, mimi niko kilema na mimi niko vema ya nani? Ya Mungu. Wewe unaweza nichukia, mimi Mungu hanichukie. Niko tu vema ya nani? Ya Mungu. Lakini Mungu atakapotenda maajabu ananikumbuka na baa. Nataka kukwambia njoo kinywa yako kufungwa. Hivi ninataka sema Mungu atusaidie. Tusichoke kuomba kila wakati, tuingie mkuomba, maana kadiri tunaomba yale ambayo hatukukuwa nayo Mungu anatupa. Kama tulikuwa bahana, Ile saa tunakuwa wa Ana. Kitu ya pili, wakati Mungu anapotukumbuka na kutujibu, ile wakati sasa ni kufunga vinywa vya maadui. Na wakati vinywa vya maadui vinafungwa, wanabaki wakishangaa sasa. David Bedeye, Mungu akutendee muujiza na watu wakushangaa sasa, na watu sasa waimbe na wameona makubwa ambayo Mungu amekutendea. Biblia imesema hatutakuwa mikia, lakini tutakuwa vichwa. Hatutakuwa watu wa chini, lakini tutakuwa watu wa juu. Hatutakuwa watu wa kujikopa, lakini sasa watu watashikopa kwetu. Mie hizi ahadi zote nimeziomba, hautakutanaka nena jikopesha ovyo, lakini kumbe watu ndio wanakuya kwako. Hivi ninataka waambie, tulia tu Mungu, usitie mafikiri kule na kule. Baadaye hata ukose mafuta, hata ulishakosa kose meshe, wanakutama ona ako na kamesha alishakakosa. Oh, hawajua kesho yako. Hawajua kesho yako. Hivi ninataka sema, dumu tu katika kuomba. Kama umeokoka, dumu katika maombi ya kweli, na kadiri utadumu katika maombi ya kweli, Mungu hataweza kukunyamaza. Ninataka waambia, dunia inaweza kutudecevoir, lakini mbingu hakuna siku itatudecevoir. Amina. Mungu atusaidie, tulia Mungu. Mungu anakutazama hata kama leo umekuwa hana, leo hautakuwa hana, kesho hautakuwa tena hana, kesho yake utakuwa sasa wewe hana. Mungu atusaidie. Inawezekana umeishi mkartie nyejo mnalobaka chumvi David Bende bataanza kuya ilomba kwenu. Mulicheka kuwa nyamesobe kila siku ni sobe sobe, hakuna siku mwenu. Mutakalangaka. Oh, David Bende sasa nyejo mutakalanga wanaanza kuya ulishapata kamboga utepakula minofu senge. Mungu atusaidie na Mungu atubariki na kututendea yale, sababu ni Mungu asiyetuachilia, na Mungu atubarikie neno lake.